Nikwambie kitu, majeshi unayoona mbele yako hautayaona tena. Maana Biblia inasema kwamba yeye ni Bwana wa vita, Simba wa kabila la Yuda. Anaposema yeye, wachawi wananyamaza, wakuu wa giza wananyamaza, ndugu zako ambao ni wachawi wananyamaza, na madhabahu zao zinanyamaza. Madhabahu ya Bwana inainuka juu tena. Haleluya, haleluya. Nakuletea neno kwamba ni saa ya kisasi cha Bwana juu ya watesi. Haleluya, ni saa ya kisasi cha Bwana. Tumeanza mwaka kuanzia Januari mpaka sasa ni Disemba. Yamkini kuna watu ambao waliwaona ni kama kikwazo mbele yako, kila ulipojaribu kuinuka wakakupanda. Utafika wapi? Tumeona wangapi? Kwani kusoma education ndio kupata kazi? Kwani kusoma sheria ndio kuwa mwanasheria? Wakasema kwamba jiulize ni wangapi ambao walifika chuo kikuu lakini wakashindwa kutoboa. Nasema maneno yao tu hayo. Tunasikiliza sauti ya Bwana. Maana akisema amesema, akisema Bwana amesema, akisema amesema, akisema wewe ni wa juu, unainuka juu tena. Nataka nikuletee maisha ya mtu mmoja. Fungua kitabu cha Esta. Haleluya. Nakwambia kwamba ni saa ya kisasi cha Bwana, ni saa ya kisasi cha Bwana juu ya maadui zako. Kwa sababu ya muda nitakimbia sana, nitakimbia sana, yapata saa 11 sasa, saa 12 kasoro. Nitajitahidi kutumia kama dakika 25. Mungu anisaidie, nimekwisha kumaliza. Haleluya. Kwenye kitabu cha Esta Biblia inasema kwamba katika zama zile za kutawala kwake mfalme Ahasuero. Haleluya, haleluya. Tunapomzungumzia mfalme Ahasuero, alikuwa ni mfalme ambaye Biblia inasema kwamba aliishi ngomeni Shushani, mahali ambapo alikuwa anatawala majimbo mengi. Alikuwa na majimbo mengi, hata Hindi alikuwa akitawala. Siku moja Biblia inasema kwa wingi wa pesa na mali alizokuwa nazo, akaamua kufanya karamu, akaita maliwali, akaita watu wote ambao walikuwa juu katika utawala wake kwa lengo la kufanya sherehe. Cha ajabu, mbiu ikapigwa, mbiu ikapigwa, watu wakapiga mbiu kwamba kutakuwa na tukio. Siku ya tukio ikafika. Nimesema takimbia sana, tafadhali tuwe makini sana. Haleluya, yes. Siku ya tukio ikafika.